Allah subhanahu wa ta'ala alipoiraghibisha jambo hili la ndoa katika baadhi ya ayati za Qur'ani, ametumia asalibu mbalimbali. Kuna wakati anazungumza na mawalii, wale ambao katika mikono yao pana watu ambao wanahitaji kuoa au kuolewa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Aya hii kwa mfano, Allah anawahutubia auliya akiwaambia wa ankihu al-ayama minkum, na waozesheni wale wasio na wenza. Al-ayyimu man la zawja lah min rajulin au imra'a. Al-ayyim, na huu ni mufrad na wingi wake ni al-ayama, ni yule asiyekuwa na mwenza wake, awe ni mume au ni mke. Wengine husema wajane, lakini istilahi hii kwa Kiswahili inawalenga zaidi wanawake. Kwa hivyo waozesheni wale ambao wasio na wenza, minkum ay minkum ayuha al-ahrar, miongoni mwenu nyinyi watu huru msiokuwa watumwa. Mna mabinti na mabarobaro, hao mabinti hawajaolewa, mabarobaro hawajaoa, basi chukueni dhima hiyo. Lakini kadhalika muozeshe wale waliokuwa wema katika watumwa wenu na masuria, watumwa wanamume na wajakazi wale mnaoishi nao, waozesheni. In yakunu fuqara, ikiwa wao ni mafakiri, hawana kitu, pengine mkahofia hali za kimaisha itakuwaje sasa, hajapata kazi jamani huyu, mbona mapema hivyo? Lakini mtu anaumia halali halali, mtu ateseka kwa ajili ya mke au mume, muozeshe. Wakiwa mafakiri, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake, kwa sababu Allah ni mkunjufu wa fadhila na ni mjuzi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna bisharati kwa wale waoga waoga wa maisha. Katika wale watu watatu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu aina tatu ni haki ambayo Allah ameiwajibishia nafsi yake kuwasaidia. Katika hao watatu, annakihu alladhi yuridu alafaf, ni yule mwenye kuoa ambaye anataka kujihifadhi na machafu. Huyu mwenye lengo hili anapooa, Allah amejiwajibishia katika nafsi yake kumsaidia. Sasa ukipata msaada wa Allah, lipi litakushinda? Huwezi kufeli bwana. Kwa hivyo jambo hili si la kuogopa, lina bishara. Alafu Waswahili wanasema maisha ni haya haya, maisha ni haya haya, kwa maana ya kwamba hali za kupata na kukosa zinawapitia watu wote, mabarobaro na wale walio ndani ya ndoa. Lipi linakutisha? Kwa hivyo vijana wa Kiislamu walielekea jambo hili.